Na serikali imesema itaendelea kuwachukulia hatua za kinidhamu walimu wote wenye tabia ya utoro kazini. Taarifa hii inaletwa kwako na Selemani Kodima.
Takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Machi 2021 hadi Septemba 2022 walimu 1952 walifunguliwa mashauri ya kinidhamu, ambapo kati ya mashauri hayo 1362 sawa na asilimia 69.8 ya mashauri yote yalihusu utoro. Taarifa hiyo imetolewa mbele ya waandishi wa habari leo Oktoba 27, 2022 jijini Dodoma na Katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu Mwalimu Paulina Mkwama, wakati akielezea utekelezaji wa shughuli mbalimbali ya tume hiyo na mwelekeo wa utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
Pamoja na jitihada za kutoa elimu, bado kuna walimu ambao wamekuwa hawazingatii miiko na maadili ya kazi. Hao hutulazimu kuwafikisha kwenye mamlaka za nidhamu, na lengo letu ni moja tu, kuangalia watoto wa Kitanzania ili wapate huduma inayostahili ya elimu katika nchi hii, ili kesho na kesho kutwa tupate kizazi ambacho kimeelimika kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ya makosa yanayofanywa na walimu ni utoro.
Aidha, Mwalimu Mkwama amesema serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 14.9 kwa mwaka wa fedha 2022-2023 kwa ajili ya kuweka mazingira wezeshi kwa walimu kufanya kazi.
Na 2022-2023 bajeti ambayo tunaendelea nayo ni bilioni 15.4. Kwa hiyo kuna fedha ambazo zimekuwa zikiongezeka katika bajeti ya tume. Pia tume imefanya ununuzi wa vitendea kazi. Mpaka sasa hivi tumeshapeleka pikipiki 81 ngazi ya wilaya kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi, lakini pia kwa mwaka huu wa fedha tunatarajia kununua pikipiki 58 ili kuongezea hapo.
Tume hiyo inayohudumia jumla ya walimu 266,388 Tanzania bara, wakiwemo 177,956 wa shule za msingi na 88,432 wa shule za sekondari, imesema itaendelea kusimamia utumishi na maendeleo ya walimu kwa kudumisha maadili na nidhamu ya walimu wa shule za msingi na sekondari. Selemani Kodima, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.